Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mchaka mchaka wa kombe la dunia bado unaendelea kule nchini Qatar, lakini sisi hapa kijiweni tunakusogezea Kijiwe Zengwe Special. Hiki tunakiita ni World Cup Kijiwe Special, na leo hii tuko na wachambuzi mbalimbali na mashabiki wa soka wakielezea namna ambavyo kombe la dunia likiendelea huko nchini Qatar, na yote kwa yote tumekusogezea hapa. Langu jina ni Ibrahim Kemia, wengi wananifahamu kwa jina la Captain Fantastic, na uzo bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika peji zangu za Instagram pamoja na Facebook, kule mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu mama kabisa hizi zinatambulika kama Adventure247 TV upande wa Instagram pamoja na Twitter pamoja na Facebook, lakini kule upande wa YouTube tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote na vitu motomoto kutoka nchini Qatar, uchambuzi wa kina, lakini vile vibweka, mambo yote ambayo yanatokea nchini Qatar utayapata hapa kupitia Adventure247 Media. Unajua ni kitu gani ambacho tunaenda kuzungumzia? Kaa tayari nikuletee muda si mrefu hapa. Ni kwa nini Watanzania wengi au Waafrika wengi wamekuwa hawashabikii mataifa kutoka Afrika na baada ya hapo wanashabikia mataifa kutoka Ulaya na Amerika Kusini? Je, ni kwa sababu gani au kwa vigezo vipi ambavyo vimewapelekea wao kushabikia mataifa hayo na sio Afrika hapa nyumbani kwetu?
Kwanza tufahamu kwamba hasa kwenye bara letu ya Afrika mataifa hayajapata kuwa na mwendelezo wa ubora year in year out, hasa kwenye michuano ambayo inatukutanisha na mataifa mengine duniani, hasa kombe la dunia. Robo finali at most ilikuwa ni robo finali Ghana, Cameroon na Senegal kwenye miaka tofauti tofauti. Taifa kubwa ambalo liliwahi kufanya vizuri zaidi ni hayo matatu tu, na kiuhalisia kwa Afrika Ghana ina mashabiki wengi ambao ni raia wa Ghana, kama ilivyokuwa Taifa Stars mashabiki wake ni wa Tanzania. Kwa hiyo imetengenezewa kwenye mazingira kama hayo, lakini mataifa ya nje ya Afrika ukubwa wa wao kushabikiwa na hata watu ama raia wa mataifa mengine kama mimi nimetoka kusema na Uingereza, ni kutokana na growing up kwenye sisi tunapokuwa tunakutana na vilabu, wachezaji ambao tunakuta tunawashabikia, wale wana represent mataifa yao, namna ambavyo soka kwenye mataifa hayo limekuwa advanced, namna limekuwa likitengenezewa hamsha watu tuweze kuyatazama. Uingereza tunatazama ligi yao, tunatazama wachezaji wa hapo, lakini pia namna ambavyo soka la Uingereza kupitia timu yao ya taifa ilivyotengenezewa branding, unajikuta unatamani kuendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo issue kubwa ni kwamba kwa Afrika issue ni unatamani kama Mwafrika unasema yes, natamani nimeone Senegal, Mwafrika mwenzangu anafanya vizuri. Lakini wewe pase unaweza usiwe mshabiki wa hivyo wa Senegal ama wa Ghana ama wa Cameroon ama the likes. Lakini hiyo inatokana na kwamba kwanza wao watashabikiwa na raia wao, kama mimi na Taifa Stars tutabaki na ule Uafrika, yes, we wish you all the luck, lakini mataifa mengine ni namna ambavyo tunatazama ligi zao, namna ilivyofanyiwa branding na mwendelezo wao, unajikuta unatamani kuendelea kuwa unashabikia timu hiyo.
Kwanza kombe la dunia halijawahi kuja Afrika, limekwenda Ulaya, limekwenda Amerika huko ya Kusini, sio? Ukiangalia ukweli usiofichika ni kwamba wenzetu wametuzidi, licha ya kwamba tuna vipaji vingi ambavyo vinatokea huko vinakwenda kushine huko kwenye mataifa ambayo yamepiga hatua. Kiukweli ni kwamba Afrika bado hatujafikia kwenye hiyo stage. Cameroon nafikiri ndio timu ya kutokea Afrika ambayo imeshiriki mashindano haya mara nyingi, nafikiri mara 8 kabla ya michuano hii, lakini walifika hatua ipi? Tunaweza kutafutana sana hapa. Ukija kwa upande wa Amerika ya Kusini tunaona yani ndio kitalu cha wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu vilivyopitiliza. Yani sisi utamzungumza Eto'o, sijui utamzungumza Drogba, sijui Yaya Toure. Kwa miaka, kwa vijana wa sasa hivi ukizungumza hao pengine wanaweza katuelewa kuhusiana na hao. Miaka ya nyuma tutazungumzia kina Mboma, kina George Weah, sijui kina nani miaka hiyo, lakini kwa sasa hivi tukiwataja tu hao wakina Mo Salah, Salah tulikuwa tunamzungumza lakini timu yake haijafuzu, au sio bwana? Mwingine nani? Sadio Mane, bahati mbaya kiukweli msimu, lakini Bado ulikuwa unamuona Mane ndio ni mchezaji mzuri, lakini hajafika kwenye level za hao ambao tunawazungumza wa kutokea Amerika Kusini pengine na wengine kutoka Ulaya. Kwa hiyo imani kwa Afrika bado ni ndogo, kwa sababu hatujaona taifa ambalo mimi kiukweli taifa ambalo nilikuwa nataraji pengine lingefanya vizuri kwenye World Cup ilikuwa ni Ivory Coast, ambayo ilikuwa na kina Drogba, wakina Didier Zokora, wakina Yaya Toure, ile yani ilikuwa ni combine fulani hivi hatari. Ilikuwa na watu ambao wanacheza kwenye mataifa makubwa, Ufaransa, tena kwenye vilabu vikubwa. Watu wanatoka Chelsea, watu wanatoka Barcelona, wengine wanatoka Liverpool, sijui wanatoka Arsenal, wakina Emmanuel Obo, unakumbuka? Sasa ile combine ile ukiangalia, hawa ni wachezaji wanatoka kwenye vilabu tena ni regular na vilabu vilikuwa vinapata mafanikio. Nilikuwa nafikiria ile combine ile ya Ivory Coast, ile kizazi kile, pengine ndio taifa ambalo lingetutoa kimasomaso Afrika. Bahati mbaya wamekwenda kwenye michuano wakaangukia kundi la kifo, kulikuwa kina Brazil huko wakapotea. Hakukuwa na nafasi nyingine kuona generation ya tofauti ambayo ulikuwa ukigusa tu hivi unaweza kushtuka. Kwa hiyo kwa Afrika mimi sioni timu ambayo inakupa matumaini wewe kwamba nikiibetia hii kwamba inaweza kufanya vizuri. Kiukweli no thank you. Yani tunapenda ndio, hapa ndio nyumbani, lakini uhalisia mchezo wa mpira wa miguu kwa hadharani ukiangalia wao na sisi wametuacha. Wametuacha kiukweli.
Yes, the same swali ambalo kwa nini labda mchezaji labda mwenye asili ya nchi mbili kama labda Bukayo Saka alikuwa na option ya kucheza Nigeria, lakini ameopt kwenda kucheza Uingereza kwa sababu maybe ukawepo mwaka huu alafu mwaka mwingine sikugarantie kuwepo. Alafu pili kuna material ya kuwa bingwa. Kwa mfano ukiangalia Nigeria, kama Saka angeopt kucheza Nigeria alafu akaiacha Uingereza, au Uingereza na Nigeria wote wakawa wanafuzu kila mara na yeye akiwa upande wa Nigeria, utajiuliza swali jingine jepesi dogo. Je, possibility ya kutoa ubingwa akiwa na Nigeria na possibility ya kuwa na Uingereza na kutoa ubingwa, ipi ni kubwa? Hapo unaweza kupata jibu. Sasa kwa mashabiki, kwa nini wanakuwa wanashabikia timu za Ulaya zaidi hasa wa kwetu wa Afrika kuliko za kwetu za ndani? Mimi nitakupa sababu mbili ambazo naye naziona. Cha kwanza ni broadcast ya ligi ambazo tunaziona kule Ulaya. Kwa mfano mtu yuko vile familia na Uingereza kwa maana EPL, anakuwa anawafahamu wachezaji wengi, anafahamu movement wiki ile, wiki out, wiki in, anaona zile game zinamvuta kiasi kwamba kuna mchezaji sasa anaweza kuwa anacheza Uingereza lakini anatoka taifa jingine akahama naye. Hichi ndio kitu kinachochangia sana. Lakini baada ya hapo inaweza ikawa performance ya timu yenyewe. Kwa mfano Brazil, Selecao, wao wa Brazil wenyewe wako milioni 210 kama taifa. Wana mashabiki wafikia wengi walioacha nchi zao kutokana na standard ya mchezo ambao Brazil amekuwa akiuonesha. The same kwenye ngazi za vilabu, unakuta kwa mfano wakati fulani Barcelona na mashabiki wengi, watu wameacha taifa matimu yao, atakwambia mimi Uingereza niko na Manchester lakini Spain niko na labda Barcelona. Anafuata ubora, anataka furaha ya macho yake kuona kitu kilicho bora. Kwa hiyo huko kuhama, kuwakataa wa Afrika na kupenda timu za wenzetu zinachangiwa na hivyo vitu viwili ambavyo standard of playing nao inavutia sana. Kama timu inacheza mpira unaoonekana unavutia, basi mara nyingi hujipatia mashabiki wengi, lakini broadcast ya ligi za Ulaya hasa zile tano ndo zinazopelekea mtu kuhama. Kwa mfano ukiangalia Wareno wengi miaka hii wamepelekwa na Cristiano Ronaldo ambao wanamuona kila wiki katika mechi mbalimbali. Sasa hivi akina Bruno Fernandes hao wakina labda mtu kama Silva, Bernardo Silva, unaona anavutia. Jana nilikuwa naangalia game ya Belgium, wapo ambao wamemfuata KDB peke yake. Yes, unamuona, unajua nowadays nani ameflop kidogo, Eden Hazard. Yes, kwa hiyo mtu anakuambia mimi naangalia Belgium ya kina, unaona anaanza na jina la kina Kevin De Bruyne, umeona? Kwa mchezaji mmoja mmoja anaweza kuvuta mashabiki wengi.
Ujue kwa miaka ya nyuma si kwamba tulikuwa tuzishabikii timu za Kiafrika. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa ni kweli pamoja, mtu unaweza ukawa unaishabikia Ufaransa, lakini tulikuwa tuna timu zetu za Kiafrika, tuseme kama Kameruni ile ya kina Roger Milla, wakina au kama Roger Milla na wenzake, lakini sasa baada ya miaka kadri inavyokwenda, wachezaji wa Kiafrika kuwa wanapata nafasi kucheza Europe na kukosa uzalendo wa kutumikia mataifa yao, ikapelekea ni sasa mpaka hata sisi tuliokuwa tunazishabikia hizi timu za Kiafrika, yale mapenzi yakaanza kupungua. Maanake ujue timu ya taifa inaweza ikaenda kwenye mashindano makubwa kama haya ya World Cup, kufika kule wachezaji wakawa na mgomo baridi kwamba bila kupewa posho zetu, bila kupata hiki, Hatuwezi yani tukacheza ya mashindano. Sasa na ukija ukaangalia tulikuwa hatufiki mbali yani. Pamoja labda uwezo wetu wa timu za Kiafrika ulikuwa mdogo, lakini ukichangia na hii migogoro labda ya posho, migogoro ya hapa na pale na kutokufanya vizuri, ilikuwa inapelekea yani tuunganishe moja kwa moja kwamba timu zetu nyingi za Afrika hazina uzalendo yani. Ndio maana unakuta wanapoenda kwenye mashindano ya World Cup wanafungwa na kutolewa mapema. Sasa yale mapenzi kwenye hizi timu zetu ya Kiafrika yakawa yameshuka sana.
Surprise gani au kitu gani ambacho kimetokea kimeweza kuwa surprise sana? Kitu gani kimetokea ambacho kimekuwa sio cha kawaida sana?
Surprise mimi nimeziona tatu, na to be exact kwenye eneo la na kombe la dunia hili, nadhani kila kombe la dunia limekuwa lina maajabu yake, na kombe la dunia never ceases to amaze kila mtu, na nadhani hiyo ndo moja ya sababu unaweza kusema hakuna mchezo wa mpira wa miguu kwenye stage kubwa zaidi ya kombe la dunia. Kila taifa limekuwa lina progression yake, kuna mengine kuna anguko, mengine ni surprise. Kwa mfano ukiangalia Saudi Arabia dhidi ya Argentina, that was a super surprise kwa sababu ni aspect of a tunasema ni upset of a tournament kwa sababu Messi na the likes ni moja ya timu tatu kuu zilizokuwa zimewekewa chapuo kwamba ni favorite kwenye kushinda kombe hili la kombe la dunia, lakini wanakutana na Saudi Arabia chini ya Herve Renard. Ukimwangalia kocha Herve Renard ndo unagundua okay, huyu ni kocha ambaye amewahi kuifanya Lusaka ama Lusaka Nation kwa maana ya Zambia, wana Chipolopolo 2012 kuifanyia makubwa. Amewahi kuifanya hivyo na Cote d'Ivoire 2018 ndo aliwapeleka World Cup Morocco kwa mara yao ya kwanza. Kocha huyu huyu kila alipokanyaga amefanya jambo. Amefika Saudi Arabia na ameweza kuconvert timu inaonekana ikicheza, unaiona na identity, tunasema okay, lakini sio dhidi ya Argentina. Kwa hiyo that was a surprise. Surprise nyingine kwangu ilikuwa ni Japan dhidi ya Wajerumani. Yes, Ujerumani maybe kuna baadhi ya names ungewaona ungetamani, lakini Ujerumani moja ya mataifa ambao huwa wanaamini kwenye kubadilisha vizazi na unaweza usiwaelewe, lakini then unagundua mbona kama wamekuja vizuri dhidi ya Japan ni kitu ambacho hakuna mtu alitegemea, lakini ukifunua vitabu unakumbuka miaka ya zamani huko Japan waliwahi kuweka nadhiri ya kuwekeza kwenye mpira wao wa miguu ili walau miaka 50 baadaye waje kuwa moja ya super nations kwenye dunia kwenye engo ya mpira wa miguu. Asilimia kubwa ya kikosi kilichoanza dhidi ya Ujerumani wanacheza ligi ya Bundesliga. Wamecheza pia, wapo kwenye ligi zingine za Marekani, kama Junya Ito, Takefusa Kubo, Takumi Minamino, Takuma Asano, lakini pia Kamada. Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wanacheza kwenye ligi kuu zile tano. Kwa hiyo unaweza kuja kuelewa kumbe okay, hawa walianza kuinvest kuanzia chini na ile hali yao ya miaka 50 leo tunakiona soka ambao tunaliona. Walikuwa very direct, hawakuwa wanafanya mambo mengi, wao walitafuta namna ya kuweza kumdhuru mpinzani na walijua kwa kuwa Ujerumani wanatawala sana eneo la kiungo, wenyewe wakatanua uwanja, wakatumia zile spaces, wakawa direct, wakajaribu their chances na wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya surprise ambayo niliiona. Surprise yangu ya tatu ni kwa upande wa Spain. Spain ya Luis Enrique never cease to amaze mtu yoyote, kwa sababu ukiangalia wameamua kuitengeneza ile timu kwa vijana walioaminiwa pale La Masia na Alejandro Balde, unazungumzia Pedri, Pablo Gavira, ukiangalia kina Ansu Fati na pia na maingizo mengine mengine kuingia hapo kwenye kutengeneza. Na aspect kubwa aliyoifanya Luis Enrique ni kurudisha tikitaka ile ambayo anaifahamu kwenye soka la timu ya taifa, na wamekuja kuonyesha dhidi ya Costa Rica. Yes, unaweza kusema the likes of Costa Rica sio timu ambayo unaweza ukaitengelea hivyo. Asilimia kubwa ya wao walishindwa pia kuhamisha vizazi, wale wachezaji 2014, 2018, ndo hawa hawa ambao umewaona miaka, asilimia kubwa ya kikosi ambacho kina miaka mingi ni Costa Rica, lakini namna ambavyo wao walicheza soka lao ni kitu ambacho lazima uende kuwatazama. Yawezekana another dark horse kwenye hii team, kwenye hizi nations kubwa akawa ni Spain. Kwa hiyo hizo ni surprise zangu tatu, na hiyo ya tatu kwa upande wa Spain ni namna ambavyo kila mtu aliona majina ambayo aliacha kina Kepa Arrizabalaga, sijui De Gea, sijui nani, ambao unawategemea wangeitwa Spain hawakuitwa, lakini walioitwa, namna soka linavyochezwa na wanavyopata matokeo, unasema okay, maybe Luis Enrique has a point to prove, na hii ni moja ya safari ambayo ameianzia.
Ya Saudi Arabia ndio imekuwa ni ajabu kubwa sana. Yaani Naweza kusema dunia nzima mpaka leo naamini wale watu kubashiri yani yale makampuni ya kubeti yalifaidika sana kwa sababu wengi waliipa Argentina. Wengi sana tuliipa Argentina, wengi, kwa sababu sikutarajia kuona kile ambacho kilitokea. Hilo ni ajabu kubwa sana kwenye michuano hii ambalo nafikiri hata likitokea ajabu nyingine halitoweza kufunika hiki ambacho, kwa sababu Saudia nafikiri miaka ilikuwa ni fainali za kule nchini Ujerumani 2006 walikula 8 hao, unajua eh? Walifungwa 8 nafikiri ilikuwa na Ujerumani. Hukutarajia. Haya, ukianza kufuatilia labda historia ya Saudia kwenye soka tunaweza kutafutana hapa. Bwana mchezaji mkubwa ambaye labda ametikisa, amecheza kwenye ligi bora duniani wa Saudia, tutagoogle hapa. Na pengine tutagoogle na tutaanza kuchambua tena kwenye mitandao ya kijamii, bwana alifikaje si. Kwa hiyo unaweza kujiuliza ilikuwaje. So unaona kwamba hili ni ajabu kwa sababu taifa ambalo halina popularity yoyote kwenye soka, halina influence yoyote kwenye soka, halina wachezaji ambao wana uwezo ambao pengine wamesajiliwa kwenda kucheza huko kwenye mataifa yaliyofanikiwa, tunawatazama week in and out kwenye ligi tunazozipenda. Huoni yani tutatafutana. Kwa hiyo wanasema ndio uzuri wa mpira wa miguu. Kuna michezo yote inachezwa, kuna mashindano mengi yanachezwa ya michezo mingine, lakini football ni kitu cha tofauti. Ndio maana tunaupenda mpira wa miguu kuliko hata wanawake zetu, kwa sababu yanakuwa football ina matokeo ya tofauti sana ambayo wengi, ndio maana tunaangalia kila siku. Leo tunakwenda tunakaa tunasema kesho tutaibuka tutaenda kuangalia mechi fulani. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu alichokifanya Saudia sasa hivi kila mtu atatamani kushuhudia mechi, kila mechi ya kombe la dunia, kwa sababu kuna surprise nyingi sana ambazo zinajitokeza, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo ya kushtua, ya kikatili na wakati mwingine ni ya kufurahisha pia na kuachia funzo, kwa sababu kama vile Argentina wamepigwa ile pressure, sasa wanarudi, wanapaswa kurejea tena kwenye game, waanze kufikiria, wanacheza kwa hesabu, na usiende kwenye mechi ukiwa na matokeo yako mfukoni.
Yes, cha kwanza pia ni matokeo hayo ya Saudi Arabia dhidi ya Argentina, na si Argentina tu, Argentina yenye Messi ndani. Messi anaotaka kuaga mashabiki wa Argentina kwa kuwapa ubingwa mwaka huu, kwa maana kwa performance iliyo bora, kikosi ambacho ukiwaleta mezani vinatofautiana. Uzani wa Argentina ni tofauti na Saudi Arabia, lakini miaka 20 iliyopita Saudi Arabia anafungwa bao 8 dhidi ya Ujerumani. Akina Klose wale kama unakumbuka, anafunga bao 5 katika moja ya mchezo ambao alishinda bao 8. Anawadhihaki kwa kuruka samasoti na nini. Baada ya miaka 20 na wao wanaenda kumfunga giant anayezungumzwa kwenye ubingwa. Hichi ni kitu kingine kikubwa sana. Lakini pia man of the match kwenye tuzo mbalimbali za kila siku, nimevutiwa sana kuona magolikipa ndo wanazichukua. Yes, it seems nao wamefanya kazi. Unajua kuna imani tunapotaja mchezaji bora si wa mchezo tu, hata mchezaji bora wa mwaka au kwenye Ballon d'Or, mchezaji bora wa FIFA wa kiume, hata wa kike, huwa kuna figisu figisu nyingi na malalamiko mengi sana kwamba fulani hakustahili. Kwa hiyo mara nyingi ukichunguza tunaona kama magolikipa huwa tunawatenga, lakini nowadays mpaka kufikia leo hii nafikiri kuna makipa watatu ambao wameshakuwa man of the match. Jifunze walifanya shughuli gani pevu kwa golikipa wa nani wa Saudi Arabia, yes, yule Mohamed Owel. Unamwangalia labda golikipa wa baada ya Saudi Arabia yule Ochoa wa Mexico, na huyu mwingine jana basi nataka kusema nimeona performance kubwa sana upande wa magolikipa this season.
Mimi ukiachana kwanza na surprise iliyotokea Saudi Arabia kumfunga Argentina na Japani kumfunga Germany, hiyo ni surprise moja yani kubwa sana. Lakini mimi kwangu surprise kubwa sana ni mchezaji Timothy Weah wa Marekani, kuichezea timu ya Marekani na kuiacha timu ya baba yake Liberia, ambapo George Weah ndio rais wa Liberia. Sasa kile kitu kimenipa yani surprise moja kubwa sana, maanake ukija kaangalia George Weah alishawahi kuwa mchezaji bora wa dunia. George Weah kwa sasa hivi ni rais wa Liberia. Sasa mtoto mtu ameamua kuichezea timu ya Marekani, alafu hapo hapo baba mtu anakwenda kumsapoti kijana wake yani. Sasa ni kitu ambacho yani mimi yani nimekifurahia sana yani, maanake ujue ingekuwa labda kwa huku kwetu yani naweza nikasema kwenye huu ukanda wetu huu wa Kiafrika Afrika huku mtu angekuwa anajiuliza mara mbili mbili yani. Mimi ni kiongozi wa nchi alafu naenda kumsapoti mtoto wangu ambaye taifa lake ni lingine. Lakini bahati nzuri ujue George Weah ameonyesha msimamo wake yani.
Pamoja na kuwa rais wa nchi, lakini lazima akamsapoti kijana wake ambaye analitimukia taifa la Marekani. Yani kwangu mimi imekuwa ni surprise moja kubwa sana.
Je, ni timu gani ambayo inaipa chapuo inaenda kuchukua kombe hili la dunia?
Bingwa niseme ukweli bado ni mapema, ni vigumu kutoka na bingwa nyumbani, na niseme hata kwa makocha waliopo kwenye mashindano haya sidhani kama kuna kocha anazungumza ubingwa sasa hivi. Concentration yake ni kwenda raundi ya pili ya 16 bora ambayo ni ya mtoano. Kwa hiyo anasema nitafuzu kwenye makundi, ndio target ya kwanza. Kwa hiyo kwenye kumtaja bingwa, hapana, sitokuwa nimeongea kitaalamu kumtaja bingwa sasa hizi.
Kwangu mimi naona mmoja katika hizi timu tatu zinaweza zikawa kwenye hiyo. Yes, kwangu ni Brazil, Uingereza, lakini pia Spain. Hayo ndio mataifa matatu ambayo unaona wana uwezo wa kuchukua kombe la dunia. Brazil wana kikosi chenye generations tatu. Generation ya kina Diego Alves, generation ya kina Thiago Silva, generation ya kina Lionel, nasema Neymar JR, lakini pia generation ya kina Rodrigo na Vinicius, na namna walivyoweka pile ya wachezaji, aspects ziko mbalimbali, ukiachana na Samba Boys wenyewe technicality, lakini wako wachezaji wako very physical, wako very tactical, wakina so wengine ni Casemiro, wakina Freddy, wakina Richarlison, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wako very strategic, wakina Lucas Paqueta eneo la katikati, ni ngumu kumjua ni namba 8 ama namba 10, ana uwezo huo. Lakini pia kuna wachezaji kwa mfano kama wataendea vizuri kina Vinicius JR wakareplicate walichofanya kwenye vilabu vyao, wanaweza kufanya kitu hiyo. Upande wa Spain nataka kusema falsafa ya Spain kupitia mpira wao wa tic-tac na system wanaoitengeneza, space manipulation and football circulation, kuliko technicality za kila mchezaji inaweza kuwasumbua sana kwenye hii tournament. Lakini nyingine nataka kuambia Uingereza kwa sababu nashabikia Uingereza, simple and clear.
Bwana, mimi msimu huu nilienda sana sana Amerika. Yaani nilikuwa namuona naendelea kumuona Argentina, nikawa namchungulia na Brazil. Nikitoka sana Ulaya kama kweli huku itatokea yatakayotokea, namuona Ureno ana sifa zote. Sijui Ronaldo kama atakuwa amechanganyikiwa na kitu gani, lakini namuona Ureno ana sifa hizo na ni timu ambayo wakikaa vizuri wanafanya jambo. Spain bado vijana wengi sana. Ufaransa majeruhi, ikifika stage ambayo inahitaji wachezaji wakubwa waamue, nahisi kama wanaweza kuachwa kwa sababu Kante, Pogba, Benzema, mtu ambaye tunafahamu amekuwa akiamua matokeo kwenye mechi kubwa akiwa na Real Madrid. Kuwakosa wale watu na kubaki na kina Dembele au sijui Antoine Griezmann ambaye amepoteza ile fomu yake. Mbappe ni mchezaji ambaye anajiona yeye ni fulani, bado anataka kujifanya yeye, kujionyesha kwa watu kwamba yeye ni star ajaye zaidi ya Messi na Ronaldo. Kuna vitu vingine, kuna kipindi nakumbuka aligombana na wenzake kwenye michuano ile iliyopita, unakumbuka eh? Yeah, so uwepo tu wa Mbappe peke yake, labda mentality ibadilike, aone kwamba timu iko mabegani mwake, lakini akifahamu kuna watu wakina Giroud ambao wao kazi yao ni moja tu, kupasia nyavuni, labda itokee hivyo, lakini sioni wale watu ambao wana maturity ya kuwafanya Ufaransa waka retain World Cup walioichukua 2018. Lakini mimi nawaona Ureno kiukweli, Bernardo Silva, Bruno, Cristiano, bwana mdogo kutoka Atletico, Joao Felix, wakina Goncalo, wakina nani huyu anacheza Man City, beki ya kushoto hiyo, Joao Cancelo, au sio bwana eh?
Cancelo, Diogo Dalot na Diogo Jota.
Diogo Jota, my friend.
Unachambua?
Baba, Ureno wana kitu. Mimi sio mpenzi wa Ureno, ila naiona ni timu ambayo kama ikianza vizuri, kadri stage inavyozidi kusogea, tunavyosogea kwenye mashindano, nafikiri Ureno wana watu ambao wana kitu. Lakini Brazil kule, Argentina mimi ndo nimewapa nafasi zaidi kwa sababu kwanza ukiangalia hata kwenye rank za FIFA wamekuwa na sababu wa mashindano pia yanaendana na sio rank, yani muendelezo wa performance. Yani mashindano yamekuja timu iko na performance ipi. Ukiangalia Brazil, mwangalia Argentina ndo kapoteza juzi kwa matokeo ya ajabu haya. Alikuwa hajapoteza michezo 34. Kwa hiyo ile current form mara nyingi huwa inakwenda kuamua, lakini pia wana wachezaji wao asilimia kubwa hapo kwenye vikosi. Si umeelewa vizuri? Yani wachezaji wao ambao ni muhimu, yani key players wote wapo kwenye timu, hakuna majeraha yanayowakabili. Kwa hiyo ni namna ambavyo kocha anaweza kuset Timu yake na kwenda kwenye mashindano kwa nidhamu. Naona Amerika Kusini safari hii miaka 20 imepita tangu Brazil achukue ile 2002, wana kila sababu ya wao kuionyesha dunia kwamba ni wao ndio sayari ambayo wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kutupa entertainment na kutupa matokeo wanastahili kubeba kombe hili.
Tangu 2002, yeah.
Ulaya unajua maelekezo mengi, mifumo na nini na nini, wana mbinu nyingi sana wale watu, ndio maana wanacheza kimkakati. Lakini ukitaka kuona mpira unapigwa kweli kweli, nenda Amerika Kusini. Na naiona Brazil wanayo sasa hivi, wana kila kitu. Neymar anaenda ukingoni, anaenda kumaliza kwenye ile tunasema prime yake, prime time yake wanasema, yani kwenye climax yake ya uchezaji. Nafikiri ndio itakuwa age yake yeye kumuona akikimbia sana uwanjani. Ikija miaka 4 ijayo hatutamuona Messi, amini Neymar yule. Nafikiri Neymar anataka kutuonyesha hichi kitu. Wakina Casemiro anaelekea ukingoni, wakina Thiago Silva, wakina Marquinhos, wakina Dani Alves wanataka kumaliza career yao wakiwa na heshima kwa taifa lao na Amerika Kusini kwa ujumla. Kwa hiyo naiona hiyo kitu. Yani picha inaniambia hivyo brother wangu. Lakini ikitokea lolote basi hata Saudi Arabia inaweza kuchukua kombe.
Bado ni mapema sana, lakini kwa jinsi Spain nilivyoiona, Spain inakuja vizuri sana. Maanake ukija ukaangalia Spain wameingiza yani machaguo ya vijana wengi sana. Ukija ukaangalia wamewatoa kina Ramos, kina Pique, kina De Gea wote wamewekwa nje. Sasa wameingiza yani vijana ambao ni wadogo, wana kiu ile ya kuacha na wenyewe alama yao pale Spain yani. Na nikija nikaangalia kwa game waliocheza jana na kupata yale matokeo, naweza nikasema Spain kuna kitu wanaweza wakakionyesha kwenye World Cup hii. Kama sio Ufaransa, Spain naweza nikawa nimewapa nafasi kubwa sana yani.
Yote kwa yote umetoka kuwasikiliza kutoka wachambuzi, lakini vile vile Bakari Malima Jembe Ulaya na amezungumza kwa ufasaha kabisa. Hiki ni Kijiwe Zengwe Special na tumekipa jina la World Cup Kijiwe Special ambacho mimi kama Captain Fantastic nimekiendesha vizuri kabisa na umeenjoy na umepata kusikiza madini mengi sana kutoka kwa wachambuzi, lakini kutoka kwa shabiki ambaye tulikuwa naye leo. Mpaka wakati mwingine kutoka hapa katika kijiwe hiki cha leo ambacho nimetulia kwenye kiti, nimepoa kabisa kwa upoa wake. Unaweza kupita katika peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini ukipita katika ukurasa wetu wa YouTube kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine, chao.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.